Hatimaye katibu mpya wa kaunti ya Kisumu ameapishwa. Hesbon Hongo aliapishwa hii leo kwenye hafla fupi iliyohudhuriwa na gavana wa kaunti ya Kisumu Peter Anyang’ Nyong'o pamoja na naibu wake Mathew Owili miongoni mwa viongozi wengine wa kaunti. Oliver Ochieng anatujuza zaidi.
I shall do justice to all. So help me God.
Akizungumza baada ya kuapishwa kwa Hongo, Gavana Nyong'o ametoa changamoto kwake kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha huduma bora kwa wananchi wa Kisumu.
Men who with thy keeping will serve their fellows faithfully. That is why our school motto was strong to serve. So let us all be strong to serve our county. And Hesbon, as he was swearing in, he gave a commitment to deliver some key aspects of county government within a certain period of time, because that is what is focused on.
Nyong'o amesema kuwa ikiwa ni miaka 3 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wafanyikazi wote wa umma wana jukumu la kuwatumikia wananchi ipasavyo.
You know, you can run the race, but you must finish the race. If you run and you don't finish well, there was no need running at all. Ama sivyo? So we have run the race. Let us finish it well, so that the world can appreciate that we were good athletes who deserved being given the trophy. And the people who give us the trophy are the people of Kisumu.
Kauli yake iliungwa mkono na naibu wake Mathew Owili aliyemtaka Hongo kufuata nyayo za Nyong'o aliyemtaja kama mchapakazi hodari. Ameongeza kuwa katibu huyo wa kaunti ni kama mchezaji wa mpira anaingia uwanjani kama nguvu mpya ili kuisaidia timu yake kipindi cha lala salama.
Let your presence be felt and let the 100 days and the rest of the 3 years make a lot of difference, because, as I said, the last sprint in a marathon makes the whole difference. Consider yourself one of those star players that must make a difference in the dying minutes of the game. And I'm saying this because I think I am getting concerned about how we finish. You will be the head of public service. You are in charge of each and every person who is charged with responsibility of helping to deliver the governor's agenda, especially these last 3 years, so that we finish strong.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na spika wa bunge la kaunti ya Kisumu Elisha Jack Oraro. Kwa upande wake, Hongo amesema kuwa yuko tayari kuchapa kazi kwa bidii. Anaziba pengo la John Auma aliyeachishwa kazi mwezi Machi mwaka huu, chini ya mwaka mmoja baada ya kuapishwa.
You had given us your 100-day promise on what you are going to do. The Hansard is there. Whether the Speaker Elisha Oraro is there or not, the Hansard remains forever and will hold you accountable for the same.
During the swearing in, I saw somewhere that I would be advising faithfully and truly. So I would wish to stick to that oath.